Ni Catherine Madilu Kindo, mwimbaji wa nyimbo za Injili maarufu kama Keti ya Tosha. Hapo ulipochukua simu yako, ingia YouTube, search Vamba TV, utakutana na vitu vingi na habari nyingi sana nzuri, na usisahau kusubscribe.
Nimeona au nimeonyeshwa na Mungu wangu ninayemwabudu, ambaye moyo wa Mheshimiwa Rais Magufuli uko mikononi mwake, na yeye Mungu ndiye anayeongoza. Wako watu wasio wazuri wamepanga kufanya yasiyofaa kwa habari ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamepanga kuleta sababu za kuondosha amani ya nchi hii, wakiwepo viongozi wa dini. Sikiliza maono ya unabii haya. Unabii huu ni wa kweli. Ndugu zangu wa Tanzania, neno la Mungu linasema kwamba mwenye haki huyaona mabaya yanamwijia akajificha, bali mpumbavu huendelea mbele akaumia.
Rumi 3:13 mstari wa kwanza mpaka wa sita inasema tuheshimu mamlaka iliyopo, kwa kuwa mamlaka imetoka kwa Mungu, na ashindanaye na wenye mamlaka hushindana na kusudi la Mungu. Kuna uchochezi unafanywa na kundi la watu wadogo sana. Ni uchochezi wa kuleta uvunjifu wa amani wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia tena, kuna uchochezi ambao unasukwa ili kuleta uvunjifu wa amani, kuleta mashaka, wasiwasi katika nafsi za Watanzania. Sasa basi, naomba niseme afuatayo. Jambo hili litajitokeza wazi mwezi wa 6 tarehe 8. Jambo hili litajitokeza waziwazi mwezi wa 6 tarehe 8. Ijapokuwa katika maono mpango umeshaanza toka miezi miwili iliyopita kwa mujibu wa maono. Na uchochezi huu una baraka wa baadhi wa viongozi wa dini wasio wazalendo wa nchi hii. Nami niwaambie Watanzania na muelewe, nikizungumza maono ya unabii huu ni kweli. Watu watapowaijia mjitenge nao, na ikiwezekana mtoe taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili washughulikiwe. Biblia inasema kwamba wabaya wa nchi Mungu atawatoa kila asubuhi. Kwa sababu hiyo niwaonye viongozi wa dini, hususani maaskofu walioko kwenye majukwaa yao, akiwepo askofu wa KKKT na maaskofu wengine. Baadhi yenu mjiepushe na uchochezi na msiwachonganishe wananchi na serikali hii ya kuleta ya kutoa serikali mamlaka kutokutii. Akaja na kwambia chochote kile, usije ukakubali kuandamana. Usikubali kuandamana. Mwezi wa 6 maandamano yataanza rasmi tarehe 8 kwa mujibu wa hatua nyingine. Na kimwili Mungu ameimarisha majeshi. Ninaona kwa Tanzania hatuna majeshi legelege. Mungu ameshayapanga vizuri, maana Mungu ni Mungu wa majeshi, ni Bwana vita. Haleluya! Ni Mungu wa nini? Mungu amejitambulisha, ni Mungu wa watu wenye mwili na ni Mungu wa majeshi, Bwana wa vita. Kwa hiyo Mungu akawasukumie mbali yeyote aliye kinyume na amani ya nchi. Fanyeni mambo yenu yote kwa utaratibu wenu, lakini serikali muheshimu na muitii. Zaidi ya yote Muilinde amani ya nchi. Tuna watoto, tuna wazazi wetu, bibi zetu. Sasa wanaoleta chokochoko za kutoa amani ni wazee ambao wameshakula umri, wana miaka 70 kule. Hasa leo ndio hii serikali gani? Wana miaka 70 80 ndio wanapiga kelele. Tunaona viongozi wa dini hao wengine wachungaji, hata ni shida kwao. Lakini hao maaskofu hao ndio mkono chokochoko sana. Maana wanasema sisi tuna makanisa mkubwa sana. Tukisema jambo tunaungwa mkono. Na waambieni hivi, kwa mpango mlioupanga mtaungwa mkono majini na wachawi. Lakini sio Watanzania. Si Watanzania. Watanzania hawezi kuunga mkono ujinga kama huo. Wamejua kweli. Tunaona leo machinga wanafanya biashara hawasumbuliwi. Leo bodaboda nao vile vile nao wameingia kwenye msamaha, imewekwa zuio, marufuku kukamata bodaboda. Mmeelewa? Serikali wapendeje? Ndugu zangu, kwa kusema hayo, kama kuna mwenye swali karibu.
Daudi na swali.